Hello, salut, chambo nyinyi yote, karibuni tena sana ndani ya channel yangu na asante sana kwa yote ali subscribe. Naona namba ya subscribers kabisa inaendelea kupanda, endelea kusubscribe bila kuchoka, endelea kushare video zangu ili wengine nao wafaidike. Basi na kama ni mara yako kwanza kufika, karibuni tena sana. Jina langu ni Angel na hii ni channel yangu, kumbuka pia kusubscribe. Basi leo nawaletea mapishi ya wali na maragi. Endelea kuangalia video mpaka mwisho, especially kama wewe ni mpendwa wa wali na maragi, angalia video. Basi na hivi mimi natumikisha hii ni maragi. Maragi nilikuwa nimesha piga nikaweka ndani ya freezer, nikaweka ndani ya congelateur. Juu mimi napigaka tu maragi ya mingi na itiatia ndani ya masashe, kisha mimi naweka ndani ya freezer, ila nisikuwe napiga maragi kila siku. Pia natumikisha hii mix of vegetables, naweza muko carrot kama vitunguu, kama na nini ingine. So yeah, niluzaka hivi nikaifreeze nayo. Natumikisha pia hii chopped tomato, sina tomato ya fresh, natumikisha hii ya kopo, natumikisha hii noix de muscade pia, natumikisha kaka viungo pia. Hivi ndio nafanana ndani, lakini utaweza tumikisha maviungo yenye unataka, maviungo yenye uko nayo ya usijali hata kidogo. Hivi ndio nafanana ndani. Hii ni matungulu nilikuwa nimesha kata nikaisaga. Mnajua sipendaki kata vitunguu kila siku, njo nakataka na saga naweka ndani ya freezer. Hii ni maviungo pia nzuri sana sana kabisa. Hii ni ma peppers, nao niliuza tu hivyo wakati wakatiwa, nayo iko na freeze, nikaifreeze tu. Na hii ni chumvi, na hii ni mchele. Na hivi mimi natumikisha ututu santu tuwili twa mchele ya mbili yayo. Voilà, njo hivi nishatokotesha maji, mimi naanza na kusukula kwanja mchele na ndaisukula mzuri na maji ya kutagata kabisa. Voilà, hii ni maji ya kwanza, ndatosha kwanja hii maji, mimi mwanga. Always kumbuka kusukula mchele. Nilionaka ku YouTube dada moya yeye anapiga kwanja mchele kisha njo akaenda kaisukula mwisho. So sijui ina depend na mtu mwenyewe gisi unapigaka, lakini selon mie mi nawaza banasukulaka kwanja mchele kisha unaipiga. Yeah. So hii ni maji ya pili minatia, tasukula tena mzuri mzuri, pia tena na mwanga tena maji. So hapa ni nimesha maliza sukula, natia sasa mchele kumoto. Kama mnakumbuka nilikuwa nishatokotesha maji, ile maji mimi nimwangia tu mwa ichungu. Juu niliona sasa vile kale kachunga mbele kalikuwa ka kidogo, njo mimi nikasa nipige mwa ichungu ya kabambi. Yeah. So ndacha sasa mchele yangu ivye, na kisi mchele kona ivya, ndatwala mimi naanza tokotesha pia ile ma vegetables yenye hii. Ya ndatokotesha pia, sitokotesha kabisa sana, sitangoa biregee sana. Ya na hivi ndatia chumvi kadogo. Kumbuka kutia chumvi kadogo, hapana chumvi mingi. Hii haiko chumvi mingi niti. Et voilà, kisha mchele wangu ishaivya hivi sasa mimi naanza kufanya sauce tomate. Na sauce tomate mimi naanza na kutia vitunguu vile niliwaambia, ma vitunguu vyangu nilikuwa nimeisha saga nikaweka tu ndani ya freezer. So natia vitunguu na inadepend wewe mwenyewe vitunguu kiasi gani unapenda tia. Yeah. So normally mimi sizoeake kutia ma vipimo. Yeah, sorry, so sorry about that. Hivi mimi najua matunguu yangu imeivya. Natia sasa tomate. Na hivi ndatia tomate yote kabisa ya kopo. Hapa sasa kama kuna ka tomate ka tomato paste, okay? Hiyo tomate ya nguvu nguvu. Ni hapana, tomato paste ya creme ndio wanaita, unaitia nayo ndani. So kisha ya naendelea kugeuza, piga tomate yangu vizuri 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 kabisa.
Okay. Basi kama we unapendaka wali na maharagi, I'm sure utapenda hii wali na maharagi. Na I'm sure utaipenda kabisa. Unajua sometimes ni mzuri unakuwa na change, eh? Una change change to my recipes, unachanga changa, eh? Yeah. So yeah, kama unapenda kupata ideas ya chakula, kuja ndani ya channel yangu, na kama wewe na uko na ideas zingine za chakula, please niambie, nipatie marecipe zako ila nami nizipime. So hapa mimi naona tomate yangu inatokota kidogo, mimi natia sasa mapeppers na nishatia chumvi. Yeah. You know guys, mi sipendake kujisumbua sumbua. So mi nafaka mi nauza tu. Kama ndauza mapepa za mingi, mi nakatakata mwenyewe, mi natia ndani ya freezer, au mi nauza tu zenye zisha katiwa katiwa ndani ya, mi nakia mi natia tu ndani ya freezer, vitunguu vyangu nasagaka natia. Sipendake kabisa kujisumbua sumbua sumbua na sina wakati. So hapa nishatia peppers nazo mi natia ile maviungo, mi naanza tutia viungo vyangu venye nilivyoonyesha mbele. So yeah. Sasa utaniambia na wewe unafanyaka je? Unakataka matungulu kila siku, unakataka viungo vyako kila siku, au na unafanyaka je? Unawekaka na wewe ndani ya freezer au unapendaka tumikisha vya fresh? Niambie ndani ya comment description ila nami nijue. So basi hii ma vegetables zangu zishaivya. So yeah, mimi nazisukula kidogo na kamaji kadogo kadogo tu. Voila. So kumbuka kule tomate yangu ishaivya. Hapa tomate yangu iko tayari kabisa. Naanza kwanza na kutia ile ma vegetables, natia ndani ya sauce tomate, na changanya changanya mzuri mzuri. Voila, voila, voila. Nachanganya kabisa tu mzuri mzuri. Hii deja hapa hii soup uteze kula kila kitu nataka. Sasa maharagi, hii maharagi kumbuka ilikuwa frozen, ilikuwa mufriza, sasa ilikuwa na glass. Sasa nikaichamusha kidogo. Sa mtu uko achamusha maharagi ya kutoka mufriza, unajikaza unaenda na angalia angalia ila isilungule. Na gisi mimi natatia maharagi mwa hii sauce tomate, najikaza napunguza moto, ndajikaza pia naendelea kuangalia angalia ila bisilungule juu deja maharagi yangu hapa inaivya sana, inaregea. So ndajikaza niendelee ndajikaza nipunguze moto na niendelee kuangalia kwa makini kabisa ila bisilungule juu ya. So ndageuza, ndachanganya changanya mzuri mzuri. Voila, naendelea kuangalia angalia mzuri mzuri. Ndaacha sasa tokote kidogo, ipate kalada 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 ka goût. Voila, hapa sasa maharage yangu iko tayari. I'm telling you guys, hii maharage ilikuwa tamu sana. So mimi natosha nusu ya hii sauce ya maharage naitosha pembeni, na nusu ingine naichanganya na mchele. I'm sorry guys na hiyo fujo juu niko na edit video yangu na telefone. So yeah. So ndachanganya sasa hiyo wali yangu na mchele yangu na maharage. So mnajua nini, natosha hii pembeni juu benye hawapendi kukula hii ya wana maharage ya kuchangiwa, so wanatoa pembeni peke yao, wanatosha banakula sauce na maharage pembeni. So au kama watapenda waikulie bitu ingine wanakula, au kama ndapenda niweke ndani ya freezer mimi naweka. So ya ndio maana sikupenda nichanganye hii sauce yote na wali soya. Mimi natia wali ndani, mimi nachanganya changanya sasa mzuri mzuri. Yes, kisha pia ndaendelea kuipiga na kamoto kadogo sana. Hii sitaipiga tena kabisa muda mrefu juu hapa kila kitu Tayari guys, very nice, tayari tayari. Et voila, chakula yangu iko tayari guys, iko tayari. Niliacha nilifunika saa kutosha. Hivi ndio chakula inafanana. Wow, hii chakula uteze kula saa zote, usubuhi uteze kula, magharibi uteze kula, anytime unataka guys. Very nice, very delicious. So asante sana sana kwa kuangalia hii video. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare video ili wengine wafaidike. Basi na usisahau kuangalia video zangu zingine, na tutaonana ndani ya video ingine. Asante sana kwa herini. Usisahau kunipatia ideas zingine, usisahau kuniachia comment nzuri. Na wapenda nyinyi yote. Bye.